Mimi naitwa Omari Mbaraka Omari, lakini najulikana kama watoto wa mjini wanasema AKA Mzee Master.
AKA.
Mitaa yote hii ya Tabata.
Kama bwana Mzee Master anajua kweli boli. Jana ulimuona Simba Sports Club, kwanza yeye timu gani?
Mimi bwana ni Yanga, Yanga alialia kabisa.
Yanga alialia. Ulimuona mpini wako jana wa jadi?
Nilimuona. Ipo tofauti mbili kubwa katika usajili wa mwaka huu. Yanga amesajili kuanzia pale ilipoishia, akawasajili wachezaji wa kumwendeleza mbele. Simba akawasajili wachezaji wazuri, lakini hawana muungano, combination bado. Kwa hiyo ndio kwanza unaona jitu lina kilo 120 linatapatapa Miquissone. Yaani kama alivyorudi Chama vile kutoka Balkani.
Kutoka Berkane.
Tishi sasa hivi.
Kwani Chama alivyorejea hajawatisha, lakini si bado makubwa yanaendelea.
Sasa ndio maana unaona Chama anataka kwenda Yanga, wanaogopa ogopa. Walimpa mwaka mmoja, wakamwambiaje bwana, ukifanya vizuri bwana, mambo yote yatakuwa safi, tutakuongeza mkataba. Kacheza vizuri, wanatetemeka, wanataka kuondoka. Mimi sina wasiwasi bwana. Mimi kama listi yangu inaenea, Mtanzania huyu mmoja na timu mbili.
Mtanzania mmoja.
Mmoja tu Mwamnyeto, na ukitaka nitakupangia. Goalkeeper anakuwa Diarra, beki mbili anakuwa Yao, tatu anakuwa Roma Alisa mzee wa kumwaga maji. Alafu namba 4 pale anakuwepo Frenki, namba 5 anakuwa Mwamnyeto. Hapa anaweza nikamweka Zoa Zoa na Aucho mmoja 8. Zeki 7, hapa 9 anakwenda Master Konki. Alafu namba 10 anamweka Kiazizi, namba 11 anamweka Skudu mzee wa mapiano Makudubela mzee wa mapiano.
Sasa kwenye hicho kikosi chako jana alikuwa Ali Salim, huku Mohamed Hussein Zimbwe akacheza Shomari Kapombe, katikati akacheza ukuta wa Yeriko, ukuta wa umeme, akacheza na Varane pale Inonga Baka, Mzamiru Yassin, Kanute, Saido, Chama Clatous, Miquissone, Luis, Fabrice Ngoma jana pia alicheza, kumsahau Baleke na Kibu.
Tena
Ukiangalia kikosi ambacho kilicheza jana, walicheza wengi, akikuogopeshi mnaelekea kwenye ngao ya jamii.
nasemaje, narudia tena, ni wachezaji wazuri lakini wana combination. Ndio maana unamwona huko analinga sana beki wa kulia na wa kushoto wa Simba na Inonga. Lakini huyu jamaa anaitwa ukuta wa Yeriko hana kitu. Hajapata mtu wa kumfuata pale, akachezwa Makadubela 2-3 akapitwa. Hii Yanga moto.
Ngoja kuogopesha kidogo.
Haijaniogopesha. Na tamasha lao nimeliona.
Lakini vipi tamasha lao umelionaje?
Ndio ile bana kama 50 kwa 100. Wao sisi tumeingia milioni 40 kwa 10,000. Wao wamefanya sherehe ya watoto milioni tena, unaambiwa ukienda NMB ukikaa foleni unapewa nani? Unapewa nani kadi ya kuingilia. Mpaka buza huko wanagawagawa. Sisi tumesemaje? Thamani ya timu bwana. Bilioni ngapi ndimuingiza mtu akaone timu chini ya $1? Haiwezekani. Unaangalia kuangalia thamani ya Makadubela yao unamjua yule Asek. Anatia cross 3 goli 3. Hatuna wasiwasi. Huku Metata anangoja, Shobani Kubwana anangoja, mwanangu nani huyo beki tatu wangu nilomchukua huku anangoja. Unaona bwana, Baka anangoja, nani anangoja. Sina wasiwasi.
Sawa sawa. Niambie kwa upande wako, performance ya Luis Jose Miquissone umeionaje jana?
Luzi sio kama ajui. Yaani Luzi kwa mfano kama vile nani Fasawa dogo mkubwa. Alikaa mwaka mzima hana timu mzito. Unaona bana, mpaka akija kwenye performance yake mwakani hiyo ameshachukua tena.
Yaani utakuwa umeshachukua tena mwakani.
Tena akijipanga vizuri mwakani mpaka akirudi sawa sawa mwakani, na akikaa vizuri wanamchukua tena Waarabu wengine.
Kaa kwenye performance.
Sisi hatuna wasiwasi, watoto wako hapa.
Sawa. Ngoma jana kaanza tu kapata goli, alafu wanasema ndio ile namba 6 ambayo alimchukua airport. Kama haikuumi ukisikia mmeibiwa, alafu jana kawasha moto jana.
Hainiumi. Namba 6, namba ndio maana walikasirika nilivyocheza na Kaizer Chiefs.
Lakini kawasha moto.
Ndio maana walikasirika nilivyocheza na Kaizer Chiefs. Unaambiwa akachukua Max Nzegi kampa nani mzee Sio Musonda, akampa Mkude.
Msonda.
Mkude akamrushia Max Nzegi akanyanyua Musonda akafunga. Sasa huyu Mkude ana nini? Sasa hiyo sio namba 6 hiyo. Sio bado hana madini, hawa jeuri tu.
Lakini wanasema ukilinganisha pale bado ni kama mbingu na ardhi, namba 6 wenu na namba 6 wao.
Hajaona sasa. Hajawaona bado. Wameona kwenye Kaizer Chiefs. Hivi niambie, hebu niangalie hizi timu mbili kusanya Dynamo afu kusana na Kaizer Chiefs. Nani anajua? Kaizer Chiefs kampiga mtu kamtoa huyo robo finali huyo aliocheza jana.
Lakini kwa mujibu wa takwimu Power Dynamos yeye ni bingwa pale Zambia.
Wao. Ai basi hata Zalani alikuwa bingwa kwao.
Kaizer Chiefs kama za nafasi ya 5.
Zalani alikuwa bingwa kwao. Kila mtu bingwa kwao. Lakini nasemaje, kiwango cha Kaizer Chiefs ambayo yeye mwenyewe alimfunga Simba, naambia angalie kuna mechi ya pili watacheza, lazima tu Afrika nani sijui atafungwa na Power Dynamo.
African Stars.
Atafungwa na Power Dynamo, watacheza tena, waangalie, wasijilizishe watani wangu na kiwango hicho wasijilizishe.
Kwamba kumfunga hapa isiye kama ndo wanajiona wanajua zaidi.
Alafu kaka, si unaona wao unawasifia hao. Utakutana na Kagera, utakutana na Mtibwa, utashangaa ndo hao au sio?
Watu wana sasa hivi kila mtu anataka daraja lake.
Sahihi. Sawa, tumalizie. Mnaelekea kwenye ngao ya jamii Tanga sasa kule. Ni wewe kama mwana Yanga na Yanga yako, unaiona Yanga ikienda kubeba ngao ya jamii Tanga kule?
Sina wasiwasi kabisa.
Pale kuna Singida, kuna Azam FC, kuna Simba.
Kwanza sio Singida, mimi naanza na Azam. Maana wanajifanya Azam wanao pale sijui kuna nani Bangala. Mimi Bangala simuoni kama mchezaji mbaya.
Bangala na Faisal.
Na Feisal simuoni kama mchezaji mbaya, lakini walikuwa wanachezeshwa game huo, lazima uwe na remote. Sasa wewe Bangala remote yake iko Yanga. Na huyo nani Feisal remote yake iko Yanga. Walikuwa watu wanawachezesha. Sasa waangalie sasa mfumo tunavyoenda kucheza nao kule. Hatuogopi. Wako vizuri lakini hatuwaogopi.
Tamasha la Singida Fountain ulibahatika kuliona?
Niliona umeona watoto.
Hawajakutisha nao.
Umeona watoto wako vizuri, ndio maana nakwambiaje kwenye ligi kuna maneno na kwenye nani Azam Federation kuna maneno. So useme eti umecheza pa Dynamo hapo ukajiona sio.
Tutakutana kwenye ligi.
Tutakutana kwenye ligi Mkwakwani tutakutana, alafu vile tutakutana kwenye ligi michezo 30 kaka, sio mmoja.
Tutakutana Mkwakwani.
Sasa huyo Ngoma mwenyewe kama alikuwa na mguu wake, El Hilal kacheza mechi mbili, ya moja ya Sudani na moja ya Misri. Alikuwa ana majeruhi. Basi tumuombe Mungu aendelee vizuri. Sisi tunataka tucheze na timu akisemaje kwamba tumeboresha kile bado tumefungwa. Na hao wenyewe kachukua ubingwa miaka 4. Lakini mechi moja anashinda, mechi moja tuna draw. Bingwa yeye. Lakini asitegemee kama atachukua kikombe. Hata sikanifunga juzi mbili, mvua inanyesha mbili bila. Sasa wanajua tunawaweza. Sio. Na sasa nimeuboresha vizuri kikosi changu, sina.
Sawa sawa. Wanakuita nani vile Master?
Wanaita Mzee Master.
Mzee Master. Huyu ni Mzee Master, moja kati ya wanachama lakini shabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Yeye ameugusia kwa kina mchezo wa hapo jana kati ya Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos kutoka kule nchini Zambia. Kuelekea Tanga katika ngao ya jamii, anasema kiwango ambacho kimeonyeshwa na Simba katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam hakimtishi. Yani yeye anasema la takhafu kuelekea katika ngao ya jamii kule Tanga. Ikumbukwe Young Africans anakwenda kuanza dhidi ya Azam FC, alafu Simba Sports Club anacheza dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Mshindi wa jumla kati ya hao wawili anakutana katika fainali, either Simba dhidi ya Young Africans au Singida Fountain Gate dhidi ya Azam FC au yoyote ambaye atamfunga mwenzake katika hatua ya awali. Mzee Master anasema haogopi. Nini kitakwenda kutokea tusubiri na kuona, kwa sababu anasema tusinene tukamara. Hayo ni maoni yake Mzee Master, na mimi nimepokea, na wewe bila shaka umesikiliza na utaamua kuchemini. Naitwa mtaalamu Jahid Aziza Ali Shentembo, niite Jadu, nipo na Bruno Kalula. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa na Ujiji Broadcasting Academy. Hiki ni chuo kinachotoa kozi ya uandishi wa habari lakini pia utangazaji. Kinapatikana Kigoma mjini pale pale. Ukifika Kigoma mjini umefika chuoni, fika hapa upate fomu za kujiunga ama shirika la nyumba la taifa NHC ghorofa nambari 3. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo hadi wakati mwingine.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.